Mohamed Dewji, lakini nilikuwa nataka tuzungumze kwa upana wake kwa sababu ni jambo ambalo linabeba hisia za mashabiki wengi ama wote wa Simba. Taarifa rasmi ya kwake ni ipi? Katikati hapa zimezuka taarifa nyingi, anaondoka, anauza hisa, anafanyaje? Taarifa rasmi kumuhusiana na mwekezaji Mohamed Dewji na mustakabali wake ndani ya Simba ni ipi?
Kama nilivyosema awali kwamba Simba inasumbuliwa na ukubwa wake. Hizi taarifa ni za uongo, ni taarifa ambazo hazina mbele wala nyuma. Taarifa sahihi itatolewa na klabu yetu. Mohamed Dewji yupo, hajawahi kusema anauza hisa, hajawahi kusema anataka kuondoka, hajawahi kusema haipendi Simba. Mohamed Dewji yupo, anamiliki hisa zake, na mimi binafsi nazungumza naye kila siku, na amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu kwa mawazo na fedha, na anaendelea kutoa. Na hata huu usajili ambao tutafanya ni yeye ndiye atakayetoa fedha. Sasa sijui kama mtu ambaye anaondoka anatoa fedha. Kwa hiyo niwaambie washabiki na wapenzi wa Simba wasiwe na hofu. Mohamed Dewji yupo na ataendelea kuwepo, yupo sana. Wapuuze taarifa hizo za mitandao za uongo uongo.
Okay. Sawa. Ratiba ya makundi ya Champions League imeshatoka. Tupo kundi C, tuna Raja, tuna Horoya pamoja na Vipers. Mipango ya taasisi ikoje mechi sita hizi?
Tumeona draw kwenye kundi letu, tumeona mabingwa nchi zile na sisi ni mabingwa kwenye nchi yetu. Kwa experience ambayo Simba iko nayo sasa hivi, sidhani kama Simba ina hofu ya kupata ya kucheza na timu yoyote. Simba imeshacheza na vilabu vyote vikubwa Afrika. Simba imeshacheza na vilabu vya Egypt, vya Morocco, vya Algeria, na ndio vilabu vikubwa vya Afrika. Tumecheza na Mazembe. So sioni sababu ya kuiogopa Vipers, sioni sababu ya kuiogopa Horoya, hata Raja. Simba iko tayari kupambana kwa kutumia experience yake. Tuko tayari kuwapa furaha wa Tanzania.
Mwisho kabisa, mashabiki wa Simba wangependa kuwapa ujumbe gani? Tuna usajili lakini vile vile tuna ligi na tuna Champions League. Nini ungependa kuwaambia wana Simba Sports?
Kwanza nawatakia salamu za mwaka mpya na salamu za Christmas. Nawatakia wote heri katika kumaliza mwaka huu. Bila shaka ulikuwa mwaka mzuri. Na sisi kama Simba, kama taasisi, tumejipanga kuwapa zawadi iliyo bora kabisa. Moja, tutafanya usajili wa kina na ambao utakata kiu kabisa ya matarajio yao. Ya pili, tunahakikisha kwamba tunapambana kwenye ligi kuweza kuchukua ubingwa ambao tuliupoteza mwaka jana. Nina uhakika mwaka huu tunaweza kupambana vizuri kwa sababu tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Lakini pia niwaambie wapenzi wetu wapuuze hizi habari za mitaani mitaani kwa sababu zina nia mbaya ya kutugawa. Kwa hiyo taarifa rasmi, taarifa sahihi zitatolewa na klabu ya Simba kupitia kwenye peji zake. Otherwise niwatakia wote heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya.
Chairman, tumeona taarifa ya kujiuzulu kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Taarifa kutoka bodi ambao ndo waajiri inasemaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli CEO wetu Bi Barbara Gonzalez ameomba kwenda kupata changamoto mpya, maanake sio kujiuzulu, kwenda kupata changamoto mpya. Sisi kwenye bodi kwa kweli tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kuna mambo mengi mema ameyafanya mazuri kwa klabu yetu. Lakini kama unavyojua binadamu lazima wakati mwingine anahitaji kubadilisha changamoto. Ameitumikia klabu yetu kwa miaka miwili, amefanya kazi nzuri iliyotukuka. Sisi binafsi bodi tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Amefanya kazi kubwa, amepita kwenye wakati mgumu, lakini amefanikiwa. Sisi kama klabu tunaendelea kumheshimu, tunaendelea kumwenzi, lakini pia yeye ni Simba, ataendelea kubaki kuwa Simba na ataendelea kufanya kazi za Simba hata nyuma ya pazia, kwa sababu yeye ana mapenzi na Simba, yeye ni Simba kindakindaki. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa Simba waendelee kumheshimu, waendelee kumwenzi. Amefanya kazi kubwa ndani ya klabu yetu na sisi kama klabu hatuna shaka naye. Tunamtakia kila laheri, Tunamwombea dua huko anakokwenda ili aweze kufanikiwa katika changamoto hiyo mpya ambayo anaenda kuipata.
Simba tunajivunia nini kutoka kwake kwa miaka yake miwili ya utumishi?
Haikuwa rahisi. Kwanza alikuwa ni CEO mwanamke wa kwanza, kama sio Afrika Mashariki, labda ni Afrika, kwenye klabu kubwa kama hii. Lakini pia hakutoka kwenye industry ya football. Kwa hiyo kuweza kuja kucope kwenye mambo ya football ilikuwa ni jambo jema, ni jambo zuri. Amefanya mambo mengi mazuri, ametengeneza muundo wa ofisi, ametafuta sponsors, timu yetu imekuwa ikijulikana nje na ndani. Kwa hiyo tunayo mengi ya kujivunia kutoka kwake. Kwa hiyo nikianza kuyataja hapa labda inaweza kufika mpaka kesho asubuhi. Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi tunamshukuru na tunampongeza sana.
Mchakato wa kutafuta mrithi?
Kama unavyojua bodi ndio inayotafuta CEO. Kwa hiyo hivi karibuni bodi itakaa kuona ni jinsi gani kama ita replace hiyo nafasi kwa namna gani. Otherwise very soon tutapata CEO mwingine.
Asante.